Wakati mimi niliamua kuingia kwa siasa, it was not a very easy thing, kwa sababu katika provincial administration, katika level ya DO watu ni wengi sana, hundreds. Ukienda kwa level ya DC kulikuwa na wengi sana. County commissioners were just 47 in the country. Alafu regional commissioners ni wanane peke yake. And every DO ukiingia kwa civil service una strive kuwa regional commissioner. Na mimi nilikuwa nimerise through all those ranks nikafika regional commissioner. And the president of Kenya loved me so much. Mpaka nikaletwa kuwa regional commissioner wa Rift Valley. I was the youngest RC at that time. And that job pays very well. Mshahara ni mzuri, over 500,000 per month, na kuna pesa zingine unapewa. But spirit ikaniingia, nikasema mimi nitaendelea kwenda kwa siasa. But it was not easy. Roho ilinisumbua kweli kweli. Na kulikuwa na watu wengi including pia ma PS ambao walikuwa wanasema kwamba nataka kwenda kwa siasa. So siku moja nikaja nyumbani, na haikuwa rahisi kuja nyumbani kwa sababu kila saa ilikuwa tu shida ya siasa, security was the people come home very often. So nikaja nyumbani huko Kibolet. I was just staying there alone because my family was in Nairobi. Bwana kana driver yangu tu na security hapo. Na nilikuwa nimeambiwa sasa Natembeya, you have to decide. Maana Rift Valley haiwezi kaa namna hii. Na hujulikani kama unaenda kwa siasa ama unabaki. So nilikuwa nimefika stage ya kuamua. Na nikakuja nyumbani on Saturday. Sasa usiku mimi sikulala because that Monday I had to decide. Asubuhi nikaambia tu driver, let's just go to a church, any church, just drive to any church. Na tukatoka tu, tukadrive from Kibolet, tukaenda Kaplamai na tukaingia kwa church hapo. So tukakaa hapo nyuma, yu anakaa nyuma kwa church, alafu father akakuja, tukaanza mass na akaongea about leadership, about sacrifice, about bila kuongea leo tu, about taking duties of other people, about not just focusing on yourself. And after mass, wakati nitoka kwa hiyo kanisa, roho yangu ilikuwa imetulia. Nikasema, now I've made up my decision to go in politics. Na watu walikuwa wanapinga, usiende, oh, utakuwa PS, oh, utakuwa CS, oh, utakuwa nini. That day nikaamua kwamba naenda kuvie for the seat of governor. Na leo tumekuja hapa. Huyu father kwa hii kanisa ni mgeni sana, amekuwa kule Kaplamai, amekuja juzi tu. I don't think he's even to a month old. Amekuja juzi. Na ile maneno anaongea leo, anasifuna maana watu kwa rais wa Kenya. I'm sure it's a blessing. It's a blessing that's God given it. Hii prayer ambayo aliombea nikafaulu nikakuwa gavana, na ile prayer ambayo ametuombea leo, niko na hakika kwamba utakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Ningependa tu hapa, unajua wanasiasa jana tulikuwa na protocol issues, wengine wakakasirika, hata nafikiri wakakurupuka. So ningependa kuita tu hapa mbele wale viongozi wa Trans Nzoia, wale wa kutoka Kakamega, wale wa kutoka Busia, wale wa kutoka Vihiga, except the principals and the elected leaders. The rest of you kuja hapa mbele, na tafadhali utakuja hapa utasema tu jina peke yake na unaketi, kwa sababu ya running short of time. Wacha tu wakuje please. Watu wanataka kujua watu. They want to know who is here. Kujeni, kujeni please. Kuja, kuja haraka. MCS kuja. We are going to take a short mass, 10 minutes. Just say your name and who you are. Then just sit down.
My name is Mwalimu Alvin Mwisi.
The Vice National Chairman wa KNUT Kenya, kutoka Webuye East, mbunge mtarajiwa.
Mimi ni Profesa Ngome kutoka Bungoma. Nimekuwa naibu wa gavana wa Wangamati, lakini saa hii niko Tuchongareni kitaumana.
Naitwa Mheshimiwa Victoria Zila, ukipenda useme Zila wa Sifuna, kutoka Kakamega County MCA.
Mheshimiwa Bernard Okumu kutoka Mtunu, Kakamega County, MCA Ward.
Praise the Lord. Mimi naitwa Victor Sankara, nyumbani ni hapa Webuye, Sifa Ward, lakini nimesimama kiti ya ubunge huko Kasarani. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Wakili Faith Nora Lukosi. Mimi ni mtoto wa hapa Trans Nzoia kutoka Saboti, lakini tumeshikilia His Excellency Sifuna wa Kenya kule Nairobi na ninasimama kiti cha ubunge Makadara constituency.
Ninaitwa Mheshimiwa Andrew Butichila, MCA wa State Ward na pia acting deputy Kiminini constituency. Na 2027 mimi ndio mbunge hapa. Mheshimiwa Rais, karibu Kiminini.
God is good all the time. Mheshimiwa Ahmed Weso, MCA Mzendo, karibuni. God is good and all the time. My name is Honorable Dabo Dabo. I'm the incoming Member of Parliament, Kiminini constituency.
God is good and all the time. Mimi naitwa Obed Moya Mahanga, incoming Senator Trans Nzoia County.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Fred Omido, acting MCA na Biso Ward.
Jina langu ni Moses Wanjala Lupao, mimi ni katibu wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia, mwaniaji kiti cha ubunge eneo bunge la kwanza. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anajulikana kama Ambassador Kena Kiliba, naomba kiti cha ubunge kule Nairobi Westlands, na nataka nikuwe mbunge wa rais wetu wa sita. Kwa hivyo Your Excellency HD Sifuna, naomba kura yako ili nikuwe mbunge wako na wewe kuwe rais wangu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina naitwa Laini Sikuku, nasimama kiti cha ubunge pale Tongaren constituency. Kwa wageni ambao wametoka nje, tunawakaribisha nyumbani na huku tuko tayari kutembea na kijana yetu. Thank you. Sifa za Baba daima. Hamjambo? Kisii Afya, Special Elect, I only seeks blessings to our son Sifuna. Thank you.
God is good and all the time. Mimi naitwa Mheshimiwa Sara Lubani, nawakilisha wodi ya kwanza. Sifuna, shikilia hapo hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Kevina Mayatun, ninatoka kule West Pokot na nimekuja kuwa pamoja na Mheshimiwa Sifuna.
Kwa majina naitwa Eric Wafula, mimi ndio MCA wa hapa, incoming MP Kiminini constituency. Mungu awabariki.
Sifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Tindi Mabonga, mimi ndio Sifuna, incoming MCA Nyangiri Kabile Ward. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa majina naitwa Francis Wangila. Wakati mheshimiwa anapanda kule bunge, mimi ndio nitakuwa MCA Hospital Ward, na Mungu awabariki sana. Asante Mheshimiwa Gavana, na mimi nitakuwa MCA wako.
Standing MP wa Kwanza constituency, na pia nasema President, umeona sasa headquarter ya Western ni Trans Nzoia County.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina kamili ni Mheshimiwa Mugendi Senior, Standing MP,